Karibuni ndugu watazamaji, kwa niaba ya shirika la MEDA, Malindi Education Development Association Foundation, na Nusra Vocational Training Center, tuna furaha kuwajulisha watu wote wa Malindi na Kilifi County na Kenya kwa jumla kwamba chuo kiko wazi, na chuo hichi ni chuo cha kusomesha masomo ya ufundi, masomo kama ya electrical, plumbing, mechanical, carpentry, tailoring, sunwriting and painting. Kwa hivyo kwa wazazi ambao muna watoto majumbani ambao wamemaliza wengine standard 8, wengine wamemaliza form 4, wahimizeni waje wajiandikishe katika kozi hii ya electrical appliances na grade 3, government grade test 3, waje ili waweze kujiendeleza kimaisha.
Assalamu alaikum. Ningetaka kuelezea kwa nini ningetaka mlete wanafunzi hapa Nusra hasa waweze kusoma mambo ya ufundi. Cha kwanza, sisi tunapofundisha watoto tunawapatia maelekezo na njia ya usomi ambayo inawawezesha wao wenyewe kufanya hizo kazi bila kuwa supervised. Na wale ambao wamekuwa hapa kama walivyojieleza wanaweza shuhudia ya kwamba tumekuwa tukiwafundisha kwa njia ambayo wanaweza toka wakiwa mafundi. Jambo la pili, tunawapea nafasi ya kuweza kwenda kufanya attachment ama kwenda katika mandhari ambayo hiyo kazi inafanyika ili wakaweze kupata tajriba. Kwa hivyo tunawapea hiyo nafasi. Jambo la tatu, tunaweza kuwapatia nafasi ya kuweza kujua kutengeneza appliances nyingi, sio appliances moja. Kwa hivyo akija hapa kufanya electrical haimaanishi kwamba atakuwa tu anafanya mambo ya mataa, lakini tunamfundisha akaweza kufanya mambo na ovens. Anaweza kutengenezea oven ikawa iko sawa, vitu kama vile fani anaweza kuitengeneza ikawa sawa. Anaweza chukua kitu chochote ambacho kimetengenezwa na kutumia stima na akakitengeneza kikafanya kazi.
Vizuri, na majina naitwa Ali, nimesoma medical wiring hapa, nimeelewa nilipokuja kwa kuwa sijui kitu, lakini kidogo kidogo nimeendelea hivi, nimepata kitu angalau kidogo kidogo kutengeneza friji, freezer, mataa nini na mengineyo.
Ningetaka uelezee wale ambao wanatutazama na wale ambao wanatusikiza, hasa ulipokuja hapa ulikuwa umekuja na nia ya kusoma, si ndio?
Na.
Kuwa fundi. Na nafikiri ulipokuja hapa ulikuta kuna vitu ambavyo huko unajua.
Sawa.
Hasa tuelezee ni appliances zipi ambazo umeweza kufundishwa. Zipi? Umesema kuhusu friji, si ndio? Kuhusu nini nyingine?
Taa nini?
Taa unajua kuweka, si ndio? Vitu vingine vipi? Kuna vitu na pasi, oven, si ndio?
Pasi. Pasi, yeah.
Saa hii nikikupatia oven unaweza tengeneza, si ndio?
Nice. Pasi pia
Pasi unaweza tengeneza. Kwa hivyo sisi tunataka kuchukua nafasi hii kuwaalika wale ambao wako Malindi na viungani vyake ya kwamba tutakuwa na sherehe ya graduation ya hawa watoto tarehe 9 ambapo nafikiria ni siku ya Jumapili. Ungane na sisi tukaweze kufurahia fanaka hiyo, na vile vile tutakuwa tunachukua nafasi hiyo kualika wengine wapya ambao watakuwa wanaanza kusoma mwezi huu ili wakaweze kupata haya mafundisho. Ninaamini ya kwamba kile tunachohitaji kwa hawa vijana wetu ni mafundisho ama elimu ya ufundi, na tuko hapa ili tukaweze kufanya hivyo kupitia Menda Foundation na Nusra VTC. Kwa hivyo tunawaalika nyote mweze kufika hapa.
Kwa siku za karibu meli nyingi zimekuja, nchi nyingi zimekuja Kenya kutafuta wafanyakazi ambao wana tajriba kama hizi. Kwa hivyo natoa wito, msipoteze wakati, muje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Islam Faisal. Nimekuja hapa wiki 6 zilizopita nikafundishwa, nilikuwa na hamu ya kujua kutengeneza taa, friji, microwave na pasi. Sasa hii alhamdulillah, kidogo kidogo najua angalau alhamdulillah. Kwa hivyo napendekeza wengine vijana kama sisi waje wajiunge na sisi ili ndo tujue tuende mbeleni inshallah. Shukran.
Tarehe 9 Februari tutaandikisha upya vijana wale ambao watataka kujiendeleza na masomo haya. Kwa hivyo tunawakaribisha Nusra Vocational Training Center ambayo iko karibu na Casino Malindi. Karibuni, njooni, kama mna maswali yoyote tutawaelezea, na pia kuna uwezekano siku za mbele kupata watu sponsors ambao wataweza kuwa sponsor vijana wetu katika masomo haya. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina mimi naitwa Khalid Khamis. Mimi nimekuwa na experience ya kusomesha for more than 45 years. Kwa hivyo na experience ambayo ya kufanya kazi nimechukua hii, niko na hii experience for more than 40 years. Maana nimeanza hii wakati wa Uingereza kujifundisha mambo ya electrical, na alhamdulillah I was with them for 18 years. After that tena niko katika makampuni tofauti tofauti nikichukua contract. Kwa hivyo mimi ningeomba kitu kimoja, kutokamana na ule ujuzi nilionao na hiyo experience, nataka na mimi niigawanye kwa vijana ambao itakuja kuwaletea na wao maisha ya mbeleni. Kwa hivyo sasa mimi hii umri nilionao nafaa nipumzike, lakini kutokamana na ile experience nilionayo, alhamdulillah, popote ninapokwenda I am needed, nahitajika. Ninataka na nyinyi vijana ambao mko majumbani, ninawaomba hata wazee waje wajikusanye, tuje tukae na wao pamoja, tuwafundishe vijana wetu maisha ya mbeleni, kwa sababu elimu siku zote ya mkono ni elimu ambayo haishi hata ufike miaka mingapi, maadamu unao ujuzi waweza kufanya kazi, waweza kusomesha, waweza ukapata manufaa zaidi ndani yake. Na kila kukicha maisha leo tunayoishi ni digital, mambo ya digital. Sasa tushatoka tena kwenye mamono, tuko kwenye mastereo. Kazi ya telecommunication tutafanya hapa, kazi ya refrigeration tutafanya hapa, kazi ya electrical tutafanya hapa, maintenance of repairs ma computers na ma laptop hizi tutazifanya hapa. Sasa ndio mimi nawaomba wazazi mwalete watoto wetu, tusiwawe tuweke majumbani tu wakakosa elimu kama hizi, ambapo sasa sisi tuko kwamba tuko retire, lakini tumejitolea kwa watu wanaotaka kujifundisha hizi kazi. Kwa hivyo sasa natakia kila la kheri. Asalamu alaykum.
Kwa majina naitwa Mr. Peter Mbele Mchai. Mimi ni mwalimu wa refrigeration and air condition na pia mwalimu wa electrical. So nimekuwa hapa kwa muda wa wiki 6, nimefunza wanafunzi mambo mengi sana sana kuhusu kutengeneza friji, mambo na appliances pia za nyumbani, kuhusu kuweka wiring. So nataka kuwakaribisha kwa hii graduation ambayo itakayotendeka tarehe 9. Nyote mnakaribishwa.